Hapa mchambuzi wa masuala ya kabumbu anakwenda kutupitisha katika mchezo huu wa leo ambao umepigwa kati ya Simba dhidi ya Tanzania Prison, na mchezo huo Simba ameondoka na ushindi wa goli 3. Bana Filibovu, inakuwaje?
Bana poa, mambo nini?
Uko fresh kabisa.
Niko poa sana ise.
Mchezo umeuona wana Lunyasi hapa.
Yeah, of course nimependa kwa sababu sasa hivi KMC hapa ni uwanja ambao unatufanya tuwe comfortable. Yaani ni karibu sana na nyumbani.
Ndio.
Unaishi Masaki, unaishi Sinza, unaishi Kariakoo, unaishi Mbagala. Ni uwanja unaofikika tofauti na ile ya Chamazi, tofauti na ile ya Mbweni kule JKT, tofauti na ile ya Mkapa. Kwa hiyo hapo usipokuja ni wewe mwenyewe umeamua tu kutokufika uwanjani. Na ukisikia Lunyasi anacheza, unalalaje mzee? Hakuna raha kuangalia mpira uwanjani kwa sababu unaona matukio yote. Unajua ukiwa unaangalia kwenye TV kuna baadhi ya matukio huwa hawakuonyeshi.
Ndio.
Mtu amepigwa kabari, unajua leo ilikuwa ni mechi ya tough. Magereza tena hawa ni wajelajela. Lazima mtu apigwe kabari, mguu wa shingo, mguu wa roho. Vile TV huwa haionyeshi.
Ndio.
Kuepuka pia hata watoto usiwatie pressure huko nyumbani. Kwa hiyo ukija hapa una enjoy. Of course nimeenjoy mpira kwa sababu Simba wanaendelea kucheza ile style yao, wanasema Lunyas, wanapiga mpira kwenye carpet. Simba hawachezi mpira wa buu sasa hivi wa butui, alafu hawachezi mpira wa juu. Mpira wa juu kwao hauko comfortable, ndio maana hata magoli yao mengi ukiangalia ambao wamegawa kwa wapinzani ni magoli ambayo yanatoka juu. Ile ya Yanga ilitoka kwa Musa Kamara, alienda kaokoa, akarudisha mpira ndani, ulitoka juu. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Zile za Coastal Union, Musa Pilipili Kamara amesogea, Ernest Malonga akapaisha ikaenda juu. Ile ya Chasambi alipiga ikapaa juu, ndio maana Kamara akashindwa kuokoa. Kwa hiyo ukiangalia hata magoli mengi waliozawadiwa wapinzani zinatoka juu. Kwa hiyo wameamua kuweka mpira wa chini. Of course ndio mpira ambao wanakuwa comfortable zaidi. Nimependa aina yao wachezaji leo. Fadlu Davids alikuja ku apply style yake inaitwa Aura. Kwa maana Aura ni Orlando Pirates na Raja Casablanca.
Amezijumuisha ndani.
Amezijumuisha pamoja. Kwa maana Orlando ni ile mpira wa ku attack with speed, ku attack quick reaction, tight marking. Watu wako pale juu alafu wanafanya high pressing. Dakika 15 za kwanza Orlando Pirates pamoja na Raja. Raja aina yao wachezaji wao wanatamani sana dakika 7 wamalize mchezo. Orlando wanatamani dakika 7, ukijumlisha unapata 14. Ile moja ya Fadlu unapata 15. Watu hawajajua hiyo na hawaizungumzi kwa sababu huu mpira ni sayansi. Na huu mpira ule uzungumze lazima una udambu udambu. Kuna wachambuzi ambao wanazungumza kwa namba, kuna wachambuzi ambao wanazungumza kwa facts, alafu kuna wachambuzi ambao wanazungumza pia kwa takwimu wanazielezea, sio unaelewa, na formations. Sisi tunaongea kwa swag. Sisi ni wachambuzi wa kizazi cha swag. Kwa hiyo Simba wana apply ile aura na Fadlu amefanikiwa kwa sababu alimpiga hiyo pressure moja. Dakika ya 4 ya mchezo tayari kuna goli 3 ambazo zilikuwa zinaonekana pale.
Mapema.
Na leo wajelajela wangemshukuru zaidi goalkeeper wao, of course. Alikuwa na best performance sana, amewaokoa kwa sababu iko moja Jean Charles huwa alipiga mpira kwa unaelea elea kabisa, unaenda unagonga mwamba. Iko nyingine inapigwa na kumbuka inaenda kule, akaenda akapaa kama nyani akapangua. Unamwona Zimbwe anafika kwenye 18, Ateba huyu hapa wangu wangu, lakini baadaye wakakata nishati. Hawa kweli ni wajeda, lakini si watani kwa sababu wanaweza wakanipiga mabuti. Na utanao barabarani wakasema ulitutania bwana. Ila si watani, walikata nishati wajeda. Mara baada ya kupambana wajeda we wakakata na nishati. Fadlu anajua namna ya kuunlock timu yoyote ambayo ina defend. Timu ambayo inacheza low block anajua. Na kama Yanga sehemu anafeli, wangekuwa na kocha aina Fadlu leo wangekuwa robo finali ya CAF Champions League.
Young Africans.
Yes, nasema nachagiza of course kwa sababu Yanga walishindwa kumunlock MC Alger. Lakini Simba akaweza kumunlock CS Constantine. Alikaa nyuma, alipaki basi. Wangu wangu Kibu Dennis huko Elie Mpanzu anamwambia chukua baba, Kibu anapiga mti ule pale. Leonel Ateba anamaliza kazi. Unaona hawa jamaa leo nao wakafunga ukuta. Walipofunga ukuta wakasema okay, ili uweze kumuwini mtu anayefunga ukuta vizuri, kwanza lazima uwe na wachezaji wenye energy, energetic players, wachezaji ambao wana uwezo hawakati wese, wachezaji ambao wana uwezo wa kupambana dakika zote, wachezaji ambao wana uwezo hawakati tamaa, lakini pia wachezaji ambao wana skills ndani ya 18 wenye uwezo wa kufanya chochote. Simba wanao, lakini pia lazima uwe na kocha active, aggressive ambaye anajua kunusa hatari. Uliona Simba walikita kambi dakika 15 zote wako juu pale. Yote hiyo ni kutafuta namna ya kumunlock. Na of course walikuwa wanafunguka. Issue ilikuwa ni moja, walikuwa wengi sana. Kwa hiyo ikipigwa mipira mara imemgongesha beki, mara goalkeeper ameokoa na mambo kama hayo. Sasa ile aina ya wachezaji, ngoja kufunga ifungu. Ile aina ya wachezaji ndio Yanga hawana. Yanga hawana wachezaji wa kuunlock.
Ya, kwa maana ya kwamba Young Africans wanakosa wachezaji kama wakina Jean Charles wao, wakina Mpanzu.
Yes. Yeah. Hawana wachezaji wao age imeanza kusogea. Hawana maamuzi ya haraka. Then wala ni mastaa zaidi. Washapata mafanikio. Unajua Simba ni wachezaji ambao wengi hawajulikani walikotoka. Mtu kama Deborah Fernandez Mavambo, Ametoka Mutondo pale pale Zambia, na hata alikuwa afanye mambo ya hatari. Jean Charles alikuwa MVP wa Cote d'Ivoire, lakini bado timu yake Stella Abidjan hakuwa, yes, kwa sababu ni timu ambayo ilikuwa haipewi hiyo nafasi, sijui unaelewa, kutokana na namba yake alihusika kwenye magoli 14 msimu uliopita.
Kuwa na title nzuri pia.
Angalia Joshua Mutale Budo katoka zake huko na bado hapati nafasi, sijui unanielewa. Angalia Leonel Ateba. Ateba ndo ana class kwa sababu ametoka MCR, USM Alger akifanya vizuri hadi finali akichukua kombe, sijui unaelewa.
USM Alger.
Ukiangalia the rest players wa Simba wengi hawana hiyo status. So wanaenda kubuild status yao ndani ya Simba kwa maana wanajua wanapofanya vizuri value yao inapanda kwenye transfer market. So wanataka waende style hiyo. Na ndio maana Simba waliamua kuondoa wachezaji wao wale wakubwa wote kwamba hao ni mastaa mapapa sasa hizi. Yaani Chama akitolewa na vimba, Saido akitaka kutolewa analalamika, alafu hawafungi. Kwa hiyo leo wameleta wachezaji ambao unaweza ukawatuma. Kwa mfano wanawatuma, oh, dakika 15 wa jamaa wafungueni, wanafunguka, anaweka goli. Unamwona Chasambi anafunga, Mpanzu anafunga, Ahoua anafunga. Wachezaji ambao walikuwa wafungi leo wamefunga. Mtu kama Chasambi leo kafunga goli. Inamrejeshea sasa confidence yake. Kama ni siku Chasambi anashusha mzigo ni leo.
Alikuwa na mzigo mzito kichwani.
Sana. Ni mtoto. Afu watu bongo watu bado wana ule primitive kabisa. Primitive ni kwamba ujinga. Ujinga. Na nikisema primitive na kata ukali, ila watu bado wana ujinga. Chasambi watu walichukua ajenda Chasambi like ameua. Mtoto mdogo wa timu ya taifa upcoming ambaye pengine atatuvusha baadaye kwenye AFCON. Maskini ya Mungu Chasambi hajapanda ndege kutoka Morogoro kuja Simba. Amepanda Abudi au Shabibi. Bado anatakiwa kuonyeshwa bana, vuka hapa ni Masaki, hapa ni Magomeni. Chasambi hapa ni Sinza, usiende, kuna warembo watakuharibu pale. Chasambi hasa maeneo ya kupita. Yaani Chasambi anatakiwa kuvushwa, ni mtoto anatakiwa kushikwa mkono anavushwa. Oya, eti Manara pia akaposti eti Chasambi Bugatti. Lengo kumharibu kisaikolojia.
Mbovu, lakini wanasema ni utani wa jadi huu.
Utani haupo kwa mtoto. Fanya utani kwa watu waliokubuhu mzee, watu ambao tayari wana mentality kwamba okay, huu ni utani. Chasambi hajaamini kama ule ni utani. Mpaka anapotoka mzee Azim Dewji anaita press conference kwamba jamani, wana Simba msiingie kwenye huo mtego. Waacheni Yanga watanie, lakini ninyi msimchukie. Mpeni moyo. Leo Simba akasema huyu ni nani? Mgeni rasmi. Kufunga kwake ameshusha mzigo kwa sababu alikuwa na mzigo, ni kama vile mtu ameshawahi kufanya makosa akajutia mwaka mzima Chasambi. Lakini ni siku mbili, lakini yeye amejutia karibia mwaka mzima. Imagine alikuwa kwenye hali gani. Lakini Simba nashukuru sasa hivi wamekuwa na timu nzuri sana ya wale wana saikolojia. Wamemweka kijana vizuri. Hata leo alivyoingia uwanjani ni kama vile hajatokea goli alilojichomeka kule, alifunga goli kali sana. Lakini leo Chasambi kaingia uwanjani kaubonda kweli kweli. Anafunga na bado anaswaga uwanjani, ana enjoy kucheza. So to me naweza nikasema hii ni ishara ya mtu kutaka ubingwa brother. Timu inayotaka ubingwa huwa inakubali kwanza kutulia. Lakini pia haikubali kubweteka, haikubali kuingia kwenye propaganda. Kwamba okay, nyewe fanyeni propaganda, hatutaki kuingia kwenye propaganda zenu. Wataingia mashabiki wa oya wasiojua mpira, wale wenye pressure, wenye roho za karatasi kwamba oh yeah, tumepoteza Yanga, wale pale wanakaa. Sasa Yanga si amepoteza jana, ametoka sare na JKT Tanzania. Wale wanafiki waliokuwa wanamtukana Chasambi leo wanamsifia. Si unaelewa? Kuna muda hebu tuwape watoto hawa nafasi, tuwajenge, kwa sababu ni kijana mdogo anahitaji, yuko kwenye timu kubwa, hajawahi kulipwa mamilioni ya fedha bro. Alikuwa anakula Mtibwa hata milioni haifiki kwa mwezi. Anakula zaidi ya milioni 10 pale Simba saa hizi. Signing fee karibia milioni 200 300. Alafu kwa nini asichanganyikiwe? Kwa hiyo yule lazima umjenge, hata matumizi ya pesa inabidi watu wamuelekeze. Kwa hiyo kwangu amefunga goli, amerejesha confidence yake na ataanza kufunga. One of the best player kwa sasa kwa hapa nyumbani kwa wachezaji wazawa, Chasambi one of the best.
Yale maneno yamemjenga.
Amemjenga sana kusema ukweli, na naona ataenda kuwa mkubwa zaidi. Na ili ukosee siku zote katika ukuaji kuna adolescence age. Yani ukifika ile adolescence, kama hujapita bado adolescence tayari.
Mimi tayari.
Kwenye adolescence utafanya ujinga mwingi sana. Pale utamwona amepita mama, utamfuata. Yaani utahisi yule size yangu. Utaona kapita mke mtu unasema ah, yule pale. Yaani adolescence ndio upuuzi, ule muda wa upuuzi. Ndio muda ambao Chasambi yeye anapaswa kufanya makosa katika kipindi kile. Hana misimu miwili ndani ya Simba. Kwa hiyo amefanya, alafu uzuri kwenye duru la pili ndio kwanza mchezo wa kwanza duru la pili. Unaelewa? Kwa maana kwamba hakuwa bado. Ingekuwa mfano ndio mwishoni mwa msimu katoa lile boko alafu ikatokea Yanga anachukua ubingwa kwa Chasambi, brother, tungempoteza. Lakini kwa sababu alifanya makosa yake na bado kuna mechi nyingi na wameshakaa kileleni, yule dogo ataenda kufanya makubwa na hata kubali kupiga back pass nyuma tena.
Sawa Friji, tumalizie kwa swali la mwisho labda kwa kiwango alichoonyesha Elie Mpanzu leo hii na kafunga goli lake la kwanza.
Usingeniuliza ningechukia. Elie Mpanzu alivyokuja watu wengi walisema oh, machachari sio hatari. Watu hawajui mpira kaka. Mbona mimi nimeshawahi kusema Pacome ndo mchezaji bora kama atampa nafasi. Yanga unajua wanajua kudhoofisha sana wachezaji. Hivi kuna haja gani ya kumhype Aziz Ki ambaye anahangaika na Hamisa sasa hivi? Yaani mtu yuko kwenye mayachi huko. Timu ina mechi ngumu ya JKT, mtu anahangaika kwenye mayachi anatangaza ndoa. Bro, seriously? Wakati huo kuna Pacome maskini ya Mungu hayuko mitandaoni, haongei, anafanya kazi yake vizuri. Kwa nini ile timu leo wasikubali tukae tumwambie Pacome ndio timu yako baba? Hangaika nayo. Oya, hakuna mchezaji kama Pacome pale Yanga.
Yanga mabegani kwako.
Nitarudia kusema tena hiyo. Lakini hawajampa heshima yake. Sasa Elie Mpanzu alivyokuja, watu wengi wakaanza kufananisha na wachezaji wa Yanga. Oh, Yanga wanafunga mawinga. Huyu Elie Mpanzu amekuja mechi ngapi afungi? Lakini anafunga. Issue ni moja. Mi winga na mjaji kwa aina yake ya uchezaji, dribbling zake, touch zake. Leo hii anaongezeka pale kusaidia Simba, wakipoteza mpira amefika amechukua, kama Phil Foden wa Manchester City. Yaani Elie Mpanzu kama Phil Foden, kwa sababu mguu wake wa kushoto ni wa dhahabu baba.
Mpanzu huyo.
Akiweka mahali uchukui kwenye mguu wake wa kijiko ule. Na leo kafunga goli. Kufunga kwake goli kuna mfanye sasa aanze kujiamini kwamba okay, kumbe kufunga kuna raha yake. Kumbe kushangiliwa ndo hivi. Kumbe jina langu likimbwa ndo hivi. Kwa hiyo inaenda kumfanya sasa kuna mhype aendelee kuenjoy zaidi kufunga magoli kuliko kucheza zaidi uwanjani.
Shukrani sana.